Jambo lao kubwa niwaambieni siri. Kalanga alikopa hela shilingi milioni 600. Akaenda akanunua ng'ombe wakafa. Akabaki na mkopo mkubwa sana unamsumbua. Akaenda kuomba pesa huko Ikulu. Sio Ikulu, mahali fulani, sitaji jina. Akaambiwa utafanyaje mkopo? Wewe siweza kukusamea mkopo, wewe utafanya nini? Akasema mimi nitajiuzulu ubunge. Halafu mnipe Lowassa achukue, halafu mnipe ukuu wa wilaya. Sasa wewe unatafuta ukuu wa wilaya, usitafute migongo ya wengine. Acha kutumia migongo ya wengine. Amepata mkopo huo, ameshindwa kuulipa. Akaenda kutusaliti ili apewe mkopo. Kwa hiyo hana hoja. Hoja ni mkopo ambao anashindwa kuulipa. Na ameshindwa kulipa kwa sababu amepeleka kwenye kilimo ikaanguka, akaenda kula starehe. Starehe. Kuna yeye anapenda sana kwenda baa fulani pale Arusha. Mstahiki inaitwa nini ile baba? Milestone. Hela Milestone ndio inamsumbua anakuja kutuvuruga hapa. Tumpuuze kwa kejeli inayopasa. Sasa nawaomba, Kalanga akipata kura hapa mtakuwa mmeniaibisha. Mimi mtoambo hapa, mtoto wa nyumbani bwana. Najua mnanipenda. Mmenipa kura miaka yote. Labda niwaambie wageni wetu hapa walikuwa wananipiga block vote 9600. Block vote 9600. Anayenifuatia kura mbili. Mliniamini na mimi niliwaamini. Na wapenda na nyinyi mnanipenda, si ndio? Sasa naombeni kazi moja tu, asipate kura huyu jamaa. Wako wanaosema tutaibiwa. Tupige nyingi kiasi ambacho wakiiba wanashindwa. Ukirudi nyumbani kamwambie mkeo, Lowassa amekuja ametuambia Jonas Laizer. Kamwambie mume wako, kamwambie mke wako. Heshima mliokuwa mnanipa nimpeni leo Jonas. Nilindieni heshima. Hao jamaa wanasema ngome ya Lowassa imevunjwa. Wahakikisheni tuko imara. Mtoambo oye. Mtoambo oye. Namkaribisha aseme maneno machache ya kuomba kura.
Mnakumbana nazo. Kipindi hiki, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, wilaya Monduli imekumbwa na wimbi la migogoro ya ardhi. Kuna watu wanatengeneza migogoro ya ardhi ili wavune. Mnafahamu watu wa Losirwa, mnafahamu watu wa Baraka, jinsi ambavyo mnasumbuliwa na ardhi inayowasumbua. Watu wanakamatwa, wanafahamu watu wa Lepurko kwa sababu tuna tatizo hilo. Lakini tunahitaji mtu mwenye uwezo wa kuchanganua maswala, wa kuchanganua mambo kwa jicho la kisheria ili wananchi waishi kwa amani. Kwa hivyo mtakaponichagua, ndugu zangu, nitakwenda kuhakikisha tunapambana na migogoro hiyo ya ardhi, tunatatua migogoro ya ardhi hiyo ili muweze kuishi kwa amani katika jimbo lenu. Kwa kusema hayo machache, ndugu zangu, nawaomba kura zenu zote, niamini kijana wenu mdogo, kwa sababu hawezi kunyonyeshwa mtoto mara mbili. Nilimnyonyesha Kalanga akataka kulipasua nyonyo ya ziwa la mama, na sasa mnyonyesheni na kijana wenu huyu ili akue akawatumikie, kwa sababu nilisomesha kwa rasilimali. Peoples, wangapi watanipa kura? Nyosha mikono. Wangapi watanipa kura? Wangapi watanipa kura? Kwa kura hizi nawaahidi utumishi uliotukuka, sitawaangusha, nitakuwa mbele.